Mwenyewe kabisa Kindoki. Kubwa tu tuleta hapa sisi kuweza kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Kitu cha kwanza ni kufanya hamasa kuelekea mchezo wetu ambao utakutana na Mwarabu pale Belouizdad. Labda tu niwahakikishie kwamba kwa staili yoyote, kwa mtindo wote ule, ni lazima afanyaje? Lazima azikwe. Yaani unaweza ukafa, narudia tena, unaweza ukawa umekufa alafu bado ukawa uko kwenye mafriji. Yaani unazikwa kabisa, unapotea ili uoze uendelee na shughuli zinginezo. Na pia kwa ajili tu ya kuweza kukumbushana kwa wale ambao hawajakuwa wanachama hai wa Young Africans, na kama pia ni mwanachama alafu hujalipia tena kadi yako, basi tafadhali, huu ndio wakati wa wewe kuonyesha namna gani ambavyo unashiriki katika timu yako, kwa sababu faida kuu ambayo inapatikana kwa wewe kujiunga wanachama na Yanga ni ile ada yako inaenda kutengeneza timu yako ambayo unaishabikia. Sio tu tunakaa vibarazani tunapiga stori sana, tunatukana wachezaji, alafu mwisho wa siku unakuwa hauna msaada wote katika timu, uwanjani hauji, wewe sio mwanachama, lakini kujifanya unaizungumzia Yanga ndio wa kwanza. Kabla ya yote nimpe pole sana dada yangu Jessica Manji. Tukio la jana nililiona na ulinifurahisha. Kuna wanachama wengine wananchi walikuwa wanatukana wachezaji, lakini dada yangu akasimama kidete pale kupambana nao, akasema hata kama unataka kukosoa sio kutukana mchezaji, ama sio kweli? Kwa hiyo wale wachezaji ni lazima tuwapende, tuwasupport. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kama hujapata tiketi ya kwenda uwanjani, tiketi hapa hapa zinauzwa. Tiketi hapa hapa zinauzwa, na kama hujakuwa mwanachama basi haraka iwezekanavyo 29,000 unakuwa mwanachama hai wa Young Africans. Hapo unakuwa yani umetimia, ama sio? Kwa hiyo tuendelee na vinavyoendelea hapa. Sisi ndio wananchi. Mimi nishatamka wazi, yani naipenda Yanga kuliko mwanamke. Ndio, serious. Yaani mimi mwanamke ukinizingua wewe nenda, lakini Yanga ikiniendea hovyo napata maumivu nusu ya kutaka kujitoa roho. Utakuja kunisikia eti nimekonda ama sijui nataka kujiua kwa sababu ya dem. Hapana, Yanga kwa kweli naipenda sana. Wanawake wameshtuka, eh? Ni ukweli. Ukweli, Yanga haikudanganyi bwana. Yanga uko peke yako, unaipenda unaipenda. Lakini mtoto mzuri mtakuwa 7, 8, 9 huko mwanangu. Sasa sikilizeni wauni, pendeni Yanga kuliko mademu. Pendeni Yanga kuliko, pendeni Yanga kuliko isipendelee vipi?
Na sisi tunapenda Yanga kuliko nyinyi.
Basi ngoma tu. Kwa hiyo sote tunafanyaje? Tunakutana kati. Yaani hiyo ndio maana halisi, sote tunakutana kati. Na hiyo maana yake ni kwamba Yanga inapendwa kuliko kitu chochote. Si ndio maana yake eh? Asante sana. Bwana, nani anayefuata hivi sasa? Alafu labda niwaambie tu leo kwa namna ya mapenzi ya Yanga tuna ugeni Jimmy Mazaka, mtunanga yaka peto na mopaya yote na Kinshasa lelo aza awa Masela, Imana Masela. Jamani niwaambie, mimi nilipokuwa nikienda Kinshasa kuna mwenyeji wangu alikuwa akinipokea, ambapo ametoka maeneo wanapotoka wachezaji wetu wa zamani ambao tulikuwa nao Yanga, anatoka eneo anatoka Juma Shabani. Ndio maana mmeona nilipokuwa hapa Juma Shabani bwana mjua sana. Mshikaji anaitwa Imana Masela, yuko hapa Tanzania, amefurahi sana leo kuja kuona shamra shamra za Yanga. Masela, uza wapi ndugu nangai?
Kaenda kununua maji.
Ameenda kunywa maji, akirudi baadaye tutakuja kuzungumza naye. Leo amefurahi kuiona Yanga live. Na kitu kinachomchanganya Yanga ni uwanjani na hizi jezi. Yaani anakuambia Yanga kwa jezi ni balaa. Kwa hiyo penda Yanga kuliko dem, sawa eh? Umesikia Jeni? Penda Yanga kuliko dem. Jimmy Mazaka. Mutire Joseph ndiko nangai. Lete zana moko utina Kinshasa. Leke Francis Masela. Mtuona na tambola kina yena na Kinshasa. Asawa, oso wana apre. Ça va. Mata, podium na biso za ngo. Yeah. Wazee wa Yanga mupo? Wazee wa Yanga mupo? Twende pamoja. Leo, leo njoo Leo twende. Sijasikia. Sijasikia. Hey. Hey, twende leo. Leo njoo tikieni leo sawa. Leo njoo leo. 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 Leo kivumbi na jasho leo. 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 Hey, toto. Leo njoo leo. Leo njoo leo. Leo njoo leo. Leo njoo leo. DJ Toleka. DJ twende. Pamoja wote.
Yanga kubwa sana wananchi,
Pole. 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 Kiongozi wetu